Wacha wajigambe, wanacheza na kibonde. Kesho kweli anaweza akashinda.
Muulize anajifunza nini mpinzani kufika saa 9?
Kesho anaweza kushinda kweli?
Kesho anaweza akashinda na mtu kutokana na mtu anayecheza kiwango chake ni kidogo sana. Timu niliyokuwa nayo leo imekuja siku ya nne. Mazoezi mbona
Ngoja nimwambie, ngoja nimwambie.
umemaliza? Mazoezi walikuwa wanafanyia wapi?
Ngoja nimwambie kama vipi washauri wahame na Benjamin Mkapa, wamehama Azam na Benjamin Mkapa wahame kwa sababu tayari nao ina shida
Walikuwa wanafanya
Benjamin Mkapa tuami, umeelewa?
kwao.
Benjamin Mkapa tuami, nimeulizaje ndugu mwandishi? Waulize Ibenge alikuwa anafanya wapi mazoezi? Hizi siku nne zote alizokaa. Umefanya tathmini hiyo?
Mbona asemi?
Aseme hawezi pokea yeye uwanja kapo yeye afanye mazoezi na mbinu zote. Sisi tunafanya nini?
Mwandishi ulize, mimi nimwambie Ibenge.
Nenda kwa
Yes, ndo tutakuja.
Shukrani sana.
Asante.
Mchezaji mzuri anapambana, lakini kuna kitu jenge. Sawa, fullback wa sasa hivi kama una uwezo wa kupiga accurate cross, wewe hauna unachofanya.
Babage
Unaweza anajua kukaa kwenye nafasi. Hawezi. Iko kitu inabidi ajifunze yule dogo.
mnamisi sana Boka.
Kweli tumemisi leo Boka. Tumemisi sana Boka. Wewe mwenyewe unajua Ashumu Aucho angekuwepo katikati. Duke Abuya kama mnavyomwona, Duke Abuya ni mchezaji mzuri, lakini weakness yake ni hii moja. Mimi naongea, mimi ni mtu wa mpira brother. Sijui umeelewa. Duke Abuya ni mchezaji ambaye yuko very low dynamic tunaita. Yaani ni wale low dynamic players. Ni wachezaji ambao wanacheza slow. Sijui umeelewa? Kwa game ambayo inahitaji mtu kupiga pasi za haraka, maamuzi haraka, hayuko hivyo. Ndio maana tuna miss Aucho. Aucho anafanya transition kwa haraka sana. Duke hawezi kufanya hivyo.
Umezungumzaje kiwango cha Prince Dube?
Kesho mwenzenu atakuwa hapa pia.
Prince Dube ni mchezaji ambaye mimi nakwambiaje, kwa Tanzania hii hakuna striker kama Prince Dube, lakini kuna mambo anafanyiwa Prince Dube.
Mambo gani?
Simeelewa? Kuna mambo ya nje ya uwanja, kuna vitu vingi. Prince Dube mpaka afunge ndo atarudisha confidence ya kupata matokeo. Kama unaangalia angalia touch zake, anajua kuweka pasi vizuri, anajua kuwawekea wenzake vizuri, lakini mpira once come to him anashindwa kumaliza.
Hayo mambo anasababisha nani? Hayo mambo ambayo unasema wewe.
Wanajiua. Sisi mechi zetu zinajua tumehama Chamazi kwa sababu gani? Wanajijua wenyewe. Kuna watu wanapambana na Yanga sasa hivi nje ya uwanja kwa sababu ndani ya uwanja hawaiwezi. Wa vita yao wamehamishia nje ya uwanja. Si umeelewa? Kosa lao wameanza mapema. Sisi tutadili nao tu. Nawakaribisha Makumbusho, mwenye katibu wa Yanga tawi la Makumbusho. Mi Yanga naipenda kweli. Alafu mi Yanga inaniuma. Lakini nikwambie kitu, mi Yanga siwezi kuikatia tamaa kwa mechi ya kwanza kupoteza. Yanga bonge la timu, na nakwambiaje, naomba mje mnitafute tena hapa. Naingia robo finali na nafika nusu finali tena msimu huu.
Kuikatia tamaa Yanga labda iweje?
Mimi nikatie tamaa Yanga, labda engineer aondoke, GSM aondoke na mimi mwenyewe nife. Kwa sababu akiondoka mimi nitakuwa hai, sitoweza kukata tamaa.